Hivi ni wapi hapa?
Moja ya stori ambazo zimekuwa zikitrendi sana ni pamoja na stori ya kwake AUNTY EZEKIEL pamoja na Wolper kwamba kuna mpishano fulani ulitokea. Tunafahamu kabisa kuna kipindi Wolper alikuwa karibu sana na Ruby, na tunafahamu Ruby na AUNTY EZEKIEL haziivi kwa sababu Ruby bwana alikuwa na Kusa akazaa mtoto, alafu mwisho wa siku Kusa akaachana na Ruby akaenda kwa AUNTY EZEKIEL. So hawana ushikaji kabisa kabisa. Sasa ile Wolper kuonekana yuko karibu na Ruby, AUNTY EZEKIEL akaona kama mbona kama ananinafikia fulani hivi, umeona kwa kuna mlolongo kinoma noma. So akawa anatupia na vijembe sana. Kuna kipindi mpaka akatupiana maneno sana kwenye mtandao wa Instagram huko, pakawa hapa kaliki na watu wakasema bifu zito kati ya AUNTY EZEKIEL pamoja na huyo wa kuitwa Jacqueline Wolper. Sasa baada ya hayo yote kutokea, unaambiwa sasa hivi bwana wawili hawa wamepatanishwa. Kikao kizito. Tunafahamu kuna ile kundi lao linaitwa Big Six. Umeona kuna mastaa tofauti tofauti mule, kuna Elizabeth Michael Lulu, lakini pia yupo Wema Sepetu, yupo Kajala Masanja, yupo Irene Uwoya, AUNTY EZEKIEL na mwenyewe Wolper. Sasa kutokana na hiyo sintofahamu kutokea, na hawa ni wana Bongo Movie fulani, yani wale madada wa Bongo Movie ambao walitikisa pamoja kitambo kinoma noma. So wana umoja kao ambako wanatarajia kufanya mambo makubwa sana kama ambavyo nimekutajia hapo hilo kundi. Sasa ndani ya kikundi kuna wawili wamegombana, mambo yataenda pasi na shaka yataenda. So wamekutanishwa, inasemekana bwana wamepatanishwa vizuri, kila kitu kipo safi na kila mmoja ana amani na mwenzake. Na tunafahamu tulifanya interview hivi juzi kati tu, kama umefuatilia Msasa Online utakuwa umeiona, au unaweza ukaiangalia ukipita kwenye stories zetu za nyuma utaiona. Tulimuuliza Wolper, vipi bwana kuhusiana na issue nzima ya wewe kugombana na huyo AUNTY EZEKIEL, akasema yamekwisha. Umeona, yeye akasema Ruby ni rafiki yake na ni muda mrefu ushikaji wao, so hakumfuata Ruby kwa sababu ya AUNTY EZEKIEL au nini au kumkomesha, hapana. Ruby ni mshikaji wake na ni mshabiki wake ambaye amekuwa akifuatilia kazi zake kwa muda mrefu, so hakuna noma yote. So amewasawazisha yote na AUNTY EZEKIEL, ameweka sawa yote na AUNTY EZEKIEL, na kinachoendelea sasa hivi fresh, yani kiroho safi, mambo yanaenda poa, hakuna ambaye ana noma na mwenzake. Ndio hivyo mambo yanakuwa poa kabisa bwana. Hicho ndio kikao cha kuwapatanisha. Tutarajie makubwa kutoka kwao hao Big Six, kama ambavyo unaona kikao kizito hapo, kipata chai na nini huko kitafakari ambayo wanataka kuyafanya na nini, safi kabisa. Lakini story kubwa ni kupatanishwa kwa warembo hawa wawili, AUNTY EZEKIEL, Jacqueline Wolper. Hakuna noma tena, hakuna bifu tena, maisha yanaendelea, kazi zinaendelea fresh kabisa. Bwana, subscribe hapo ujue story nyingi zaidi kupitia Msasa Online. Msasa ni sasa zaidi.